Mwasisi wa Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, JUKTAMKIZ, iliyopo Mitondoni Kisauni Zanzibar, wilaya Mjini Magharibi B, anatangaza nafasi za masomo kwa walio na umri wa miaka 10 mpaka 20 katika mafunzo ya siku 10, yani 10 days training on strengthening Islamic faith and moral ethics for students in Zanzibar Phase 2. Jumuiya inatoa mafunzo ya kujenga maadili mema kwa wanafunzi kama vile tauhidi, rights and obligation of taxpayer, akhlaq, Islamic ethics and mortality, from faith to success na kadhalika. Mafunzo hayo yanayolenga kuwajenga kiakili na mioyo safi. Mafunzo yataanza tarehe 3 mpaka tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Fomu zinapatikana Mitondoni Kisauni kwa shilingi 5,000 tu na kurudishwa kwa 100,000 tu. Kumbuka, mafunzo ni ya siku 10, chai ya asubuhi, mandhari mazuri ya kusomea, ugawaji wa vyeti. Kwa maelezo zaidi wasiliana na Ukhti Sabah, simu namba 0777482303 au 0777412810. Nyote munakaribishwa.
Malezi ambayo ametulea mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kupitia masahaba zake mpaka yakafika kwetu sisi, ni muhimu tuyashike kwa magego ili tuweze kufaulu hapa duniani na kesho akhera.
Karibu kwenye mafunzo ya siku 10 kwa wanafunzi wa vyuo, yani 10 days training on strengthening Islamic faith and moral ethics for university students in Zanzibar. Mafunzo hayo yalifunguliwa na katibu mtendaji wa ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2025 na kufungwa na mkurugenzi idara fatwa kutoka ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar aliyemwakilisha katibu mtendaji ofisi ya Mufti Mkuu Sheikh Khalid Ali Mfaume tarehe 2 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2025.
Waandaaji wa mafunzo haya, Allah Mwenyezi Mungu awape ilhamu leo na kesho, na iwe katika mema yao kesho akhera. Baada ya kusema haya, mafunzo nimeyafungua rasmi.
Mwasisi wa mafunzo hayo ni Ukhti Sada Muhammad Nasor.
Tuliamua kama jumuiya kuanzisha mafunzo haya yakisimamiwa na mwenyekiti na mwanzilishi wa jumuiya hii Ukhti Sada Muhammad Nasor, kwa sababu tunaamini kwa dhati kuwa bila kuvilea vizazi vyetu leo, kesho ya Zanzibar haitakuwa salama. Lakini tukiwalea kwa mwongozo wa Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kesho tutayaona matunda ya amani, mshikamano na maendeleo yenye baraka katika taifa letu.
Katika siku ya kwanza ya mafunzo hayo tarehe 22 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2025, mada iliyofundishwa ni Tauhidi, Honesty of Allah, na mkufunzi wa somo hilo alikuwa ni Ustadh Shaban Albatash.
Tukianzia na maana ya tauhid, neno tauhidi katika asli neno la Kiarabu yatokana na kitendo kinachoitwa ni verb ambayo ni wahada yuwahidu, na neno tauhid maana yake ni ifradullahi ta'ala bijamii sifati lkamali wa tanzihuhu an kulli naqsin. Huu ni mukhtasari wake katika lugha ya Kiarabu.
Katika siku zilizoendelea mafunzo hayo yalisomeshwa na wakufunzi wawili kwa kila siku. Mkufunzi wa kwanza anaanza masomo yake saa 2 kamili asubuhi na kumaliza saa 4 za asubuhi, kisha wanafunzi kupata chai na mapumziko ya muda mfupi. Baada ya hapo, mkufunzi wa pili huanza masomo saa 5 na kumalizika saa 7 kamili za mchana.
Nawapa nyingi salamu kama maji ya kisima, hapana shika kalamu, ni mama machache kusema, machache kusema.
Malezi.
Hapa ni siku 3 baadaye, wanafunzi hao walikuwa wamesoma masomo 7 na walimu 7 pia, ikiwa ni siku 4 tangu kuanzishwa kwa masomo. Tarehe 22 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 25, wakufunzi hao walikuwa tofauti kutoka sehemu tofauti. Tauhid Oneness of Allah kutoka kwa Ustadh Shaban Al-Batash, Rights and Obligation of Taxpayer kutoka kwa Mrs. Shuekha Salum, Quran Study na Tafsiri kutoka kwa Ustadh Abdul Karim Said Abdullah, Innovation Issues kutoka kwa Mr. Ame Hassan Vuai, Globalization, Islam, Science, Technology, Youth and Education, Climate kutoka kwa Mr. Said Ali Said, Ikhlas, Islamic Ethics and Mortality, Sexually Abuse in Youth kutoka kwa Dr. Saum Ali Saidi.
Sheria imebadilishwa. Sasa hivi raia yote wa Tanzania ambaye ana miaka 18 ana haki ya kupata tini yake. Sawa jamani? Mwenye miaka mingapi? 18. Tini ni haki yako. Nambari ya utambulisho mlipa kodi. Kuwa na tini haina maana kwamba wewe unalipa kodi, si ndio eh? Utalipa kodi kwa mujibu wa sheria.
Ikiwa wewe umesha set goals zako kwamba wewe unataka uwe mfanyabiashara mkubwa mwisho wa siku, tayari eh? Unataka uwe rais, tayari eh? Si ndio? Hakuna kubwa duniani isipokuwa rais na ufalme. Je, suala kufikia matakwa ya kidunia ndiyo kufikia lengo la kuumbwa eh? Allah anatujibu anasema, wa minan nasi man yaqulu rabbana, kama sijakosea kidogo, atina fid dunya wa ma lahu fil akhirah. Tayari eh? Kwa hiyo hawa ambao wanaomba kwamba Mwenyezi Mungu atupe katika dunia peke yake, basi hawa tunaambiwa akhera hawatakuwa na lolote.
Ajenda yetu kuu leo ni masuala ya udhalilishaji. Zile ndo takwimu za kesi ambazo tuko nazo. Tumeshaijua ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, tunaendesha kesi, hali halisi ndiyo ile pale. Waathirika wa kesi za udhalilishaji ni watoto, ambapo waathirika wakubwa ni watoto wa chini ya miaka 10 na wa umri wa miaka 14 hadi 17. Kwa mujibu wa sheria, mtoto wa kike ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18, huyo tunamrigadi kama naye ni victim wa masuala ya udhalilishaji. Watoto wangu wa kiume, tumekuwa tukichokwa machozi tukikuoneni mnapigwa nyundo za miaka 30. Yule anasema nani ni girlfriend wangu, lakini sheria haitambui kwamba yule ni girlfriend wako. Sisi tunajua wewe ni umembaka kwa sababu ni yuko chini ya umri wa miaka 18. Hiyo ndo sheria.
Ukifungua kompyuta yako, kwa sababu unaweza ukafungua kwa nia njema kabisa, likaja picha likakuvuruga tayari. Sasa pale pale kama umemuomba Mwenyezi Mungu unafanya nini? Ukiganda tumefanya nini? Umetoka. Kumbe ndo mambo yalivyo hivi, unatafuta unatafuta, unajikuta kwamba unakuwa ni mlevi.
Baada ya hapo siku ziliendelea na masomo kupamba moto. Siku 9 baadaye wanafunzi waliiva kisawasawa kwa masomo 17 waliojifunza kwa wakufunzi wao 18. Turudi kwenye siku 5 nyuma tulizoziacha, nini kilitokea? Ndani ya siku 5 hizo wanafunzi hao waliishi kama ndugu wa kuzaliwa tumbo moja. Waliongezewa ujuzi vichwani mwao na wahadhiri wao wa masomo yao waliwasomesha vile vilivyo bora. Hapa nitakusimulia kuanzia siku ya 5 mpaka ya 9 nini kilisomeshwa, nani alisomesha. Kwa ufupi tu, katika siku ya 5 wanafunzi hao walifurahi zaidi baada ya kuwa na kipenzi chao na muasisi wa mafunzo hayo Ukhti Sada Muhammad Nasor akiwa ndiye mkufunzi wao wa siku nzima, tena akija na mada yenye kuchangamsha darasa na elimu kubwa, Smart Student in Relation to Faith and Moral.
Smart student. Ili ufanikiwe katika maisha lazima uwe smart katika kila eneo. Smart katika ibada, smart katika masomo yako, smart katika utumishi wa umma, smart katika mafungamano yako na familia yako na kazi zako, kila pahala uwe smart. Wanajamii au wanadunia, world perspective, katika dhana za kidunia, smart wameitoa maana kwa mujibu wa herufi zake tano: S, M, A R T. Neno la Kiingereza, eh? Smart. Hebu nani anaweza akaniambia ile S ina stand for what? Katika neno smart. Ile S ina stand for what? Kwa sababu hizi ni acronyms. Have you understood? Na each letter ina stand kwa maana yake. S ina stand for what? Can you tell me this group? S ina stand for what? Who can tell me? Who is knowing? S stand for what? Good. Good. Clap one for her. As S ina stand for specific. Tukisema kitu specific, manake ni clear and precise in purpose of goal.
Siku iliyofuata ndio walistaajabu zaidi baada ya kumwona ndugu yake Ukhti Sada Mohamed Nasor kutoka Mixx by Yas akivuka maji kutoka huko aliko na kuja kuwa mkufunzi wao mzuri wa sadaka, yani charity, social responsibility, Alhaj Said Mohamed Nasor.
Kwa hiyo hii statement ya kwamba pesa ya mume ndio pesa ya mke, nafikiri pia tujadiliane hapa. Tumesikia wapi? Eh? Unataka kumsaidia? Ehe.
Kwanza tunavyojua mke huruhusiwi kutoa mali ya mumeo bila idhini yake. Sasa hakuna concept ya pesa ya mumeo kuwa ni ya kwako. Toa ushahidi, toa ushahidi. Atoa ushahidi.
Hebu subiri. Je, pesa ya mke ni pesa ya mume?
Pesa mwanamume ni jukumu lake kumhudumia mwanamke.
Sasa.
Waliendelea na kusoma Love Secret Serenity of Life kutoka kwa ndugu Moza Kasim Muhammad, Sira of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa ndugu Asha Haji Mkema na Halima Hassan, Reproductive Health and Sexual Education, Safe Menstruation, STD, HIV and Body Change Puberty kutoka kwa Dr. Rukia Rajab Bakar, Moral University Student kutoka kwa ndugu Sharifa Khamis Juma, Importance of Salah kutoka kwa Sheikh Khamis Abdul Hamid Khamis, Fiqhi in Daily Life kutoka kwa Ustadh Sadat Imam, From Faith to Succeed kutoka kwa Raya Idrisa Ahmada.
Changamoto tunazopitia katika maisha yetu ziwe kama ni lessons, lakini isiwe kwamba changamoto ikakurudisha nyuma ukaamua kusema mimi tena ndo basi.
Licha wanafunzi hao kujifunza katika mandhari mazuri, chakula kizuri, lakini pia walikabiliwa na changamoto.
Lakini pia kuna changamoto mbalimbali ambazo tumepitia kipindi tunajifunza kwa siku hizi 10. Na miongoni mwa changamoto hizo ni kama ifuatavyo: ukosefu wa rasilimali za kutosha ili kushiriki kikamilifu katika mafunzo yote, muda wa semina kuwa mfupi kulinganishwa na wingi wa mada zilizowasilishwa, lakini pia vikwazo vya kiufundi na vifaa vya kujifunzia vilivyokuwa vichache.
Na hapa tunakwenda kuhitimisha siku 10 ya ufungaji na utoaji wa vyeti kwa ajili ya wanafunzi walioshiriki mafunzo yanayohusu kuimarisha imani na maadili mema kwa wanafunzi wa vyuo yanayoambatana na mustakabali mwema wa masomo yao na maisha yao, ambapo yalifungwa rasmi na mkurugenzi idara ya fatwa kutoka ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar aliyemwakilisha katibu mtendaji ofisi ya Mufti Mkuu Sheikh Khalid Ali Mfaume tarehe 2 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2025.
Kwa niaba ya ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, mafunzo haya ya Strengthening Faith and Moral Ethics sasa tumeyafunga rasmi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atubarikie katika mambo yetu.
Mwasisi wa mafunzo hayo alitoa zawadi kwa ajili ya ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Siku hiyo alipewa mshangao asiyoutarajia kutoka kwa wanafunzi kwa kumpa zawadi.
Tumeandaa zawadi kidogo ili na wewe ufurahike na wewe ufaidike kama sisi tulivyokufaidisha. Kwa hiyo kuna zawadi hapa ambazo tumeziandaa sisi wanafunzi kwa ajili ya kukupa, na iwe kama ni shukrani kwako wewe.
Mafunzo haya ya kwanza si mpango wa kielimu pekee, bali ni ujumbe wa kukuza akili, kulea nafsi na kujenga Zanzibar bora.
Mafunzo haya kwa summary kabisa, tumejifunza kujitegemea, tumejifunza maadili, pia tumejifunza jinsi gani tutaigeuza elimu yetu kwa manufaa ya jamii, kwa manufaa yetu sisi. Changamoto kubwa ilikuwa ni muda wa kuwasilisha zile mada. Mada zilikuwa nyingi, ni nzuri kwamba tunachangia, lakini kwa sababu ya muda uliowekwa ndio ilikuwa changamoto kubwa yani, lakini kwa mambo mengine alhamdulillah. Ujumbe kwa wanajamii mkubwa ni ushirikiano au ushirikishi, watu washiriki katika event kama hizi au shughuli kama hizi, na pia watu wajifunze dini kwa uwezo wao, maanake kama mtu anaweza kwenda darsa au wale waliokopo vyuo waongeze taaluma na mbinu mbalimbali ambazo zitakuwa manufaa kwa sisi na wazazi wetu na kwa jamii kwa ujumla.
Zikitokezea nafasi kama hizi, hasa hii taasisi yetu ya JUKTAMKIZ kwamba inatoa vitu muhimu sana, vitu adimu kiasi ambacho ukienda chuoni kujifunza unaweza ukatake time, lakini pia unaweza ukapoteza pesa nyingi sana kwa ajili ya kujifunza. Lakini ukija hapa kujifunza unapata vitu na zaidi, lakini pia by free of charge. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii ni kwamba wakisikia kuna matangazo kama haya, wakisikia kuna training kama hizi, basi wachukue hima na waipokee kwa uzito kwa ajili ya kuja kupata kheri zaidi.
Asante sana, tunasema JUKTAMKIZ, jahazi ya uokozi.
Mwasisi wa Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, JUKTAMKIZ, iliyopo Mitondoni Kisauni Zanzibar, wilaya Mjini Magharibi B, anatangaza nafasi za masomo kwa walio na umri wa miaka 10 mpaka 20 katika mafunzo ya siku 10, yani 10 days training on strengthening Islamic faith and moral ethics for students in Zanzibar Phase 2. Jumuiya inatoa mafunzo ya kujenga maadili mema kwa wanafunzi kama vile tauhidi, rights and obligation of taxpayer, akhlaq, Islamic ethics and mortality, from faith to success na kadhalika. Mafunzo hayo yanayolenga kuwajenga kiakili na mioyo safi. Mafunzo yataanza tarehe 3 mpaka tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Fomu zinapatikana Mitondoni Kisauni kwa shilingi 5,000 tu na kurudishwa kwa 100,000 tu. Kumbuka, mafunzo ni ya siku 10, chai ya asubuhi, mandhari mazuri ya kusomea, ugawaji wa vyeti. Kwa maelezo zaidi wasiliana na Ukhti Sabah, simu namba 0777482303 au 0777412810. Nyote munakaribishwa.